Mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amegawa takribani majiko ya gesi 500 kwa mama lishe na baba lishe kutoka katika kata 41 za jimbo la Dodoma mjini. Mheshimiwa Mavunde kwa kushirikiana na kampuni ya Oryx wamegawa mitungi hiyo ya gesi katika viwanja vya Nyerere Square vilivyopo mkoani Dodoma.
Ndugu zangu, kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo. Lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana kampuni ya Oryx chini ya uongozi wa Benoit kwa kukubali ombi letu la kuja kuwashika mkono wakina mama na babalishe wa jimbo la Dodoma mjini kwa kutupatia majiko ya kutumia gesi 500, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuruni sana, asanteni sana kwa kila jambo. Niwashukuru pia kwa mafunzo ambayo mmeyatoa hapa asubuhi. Kama Mheshimiwa DC alivyosema, ni muhimu sana kabla ya matumizi ya majiko haya watu wapate elimu, na mmeitumia nafasi hiyo vizuri asubuhi. Watu wameuliza maswali, mmewaelewesha, na naamini asilimia kubwa walioko hapo wameelewa juu ya matumizi haya sahihi ya majiko haya ya gesi. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa niaba ya wakina mama lishe na baba lishe wote kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na mchango mkubwa ambao mmeutoa, na niwaahidi tu kwamba tutakwenda kutumia majiko haya vizuri kwa ajili ya kujiimarisha na hasa katika kutunza mazingira, lakini vile vile kwa wale mama lishe na baba lishe iwe sehemu ya kichocheo pia kukuza uchumi kupitia shughuli ambazo mnazifanya.
Mbunge Mavunde ameeleza pia umuhimu wa matumizi ya gesi.
Nataka nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndio muasisi wa utunzaji wa mazingira kutumia nishati safi, na alitoa maelekezo kwamba ifikapo mwaka 2030 anatamani kuona zaidi ya asilimia 80 ya wananchi wa Tanzania wanatumia nishati hii safi ili tuondokane na uchafuzi wa mazingira ambao umepelekea mabadiliko ya tabia nchi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa kipaumbele na kuwa kidedea kusimamia jambo hili, na kama ambavyo mnaweza kuona mitungi hii ambayo imegaiwa hapa, maana yake ni kundi kubwa sana litapunguza matumizi ya mkaa, na tukipunguza matumizi ya mkaa na kuni, maana yake ni kwamba tutakuwa tumetunza mazingira, lakini na usalama wa afya zetu pia. Tunafahamu madhara ya moshi kutokanao na mkaa na kuni, na hasa kwa wakina mama na wakina baba, wale wakina mama lishe na baba lishe ambao muda mwingi mnatumia nishati hii, madhara yake ni makubwa sana. Kwa hiyo kwa hicho ambacho kimefanyika hapa na kwa msisitizo ambao Mheshimiwa Rais ameutoa, maana yake tumekwenda kuwaokoa akina mama na akina baba wengi sana wasipate madhara ya kiafya kwa sababu ya matumizi ya kuni na mkaa ambao una madhara makubwa sana. Kwa hiyo pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Kwa kutokana na fursa hizi, fursa zitakuja nyingi zaidi. Lazima tuwaandae wananchi wetu na hasa katika kundi hili la mama lishe na baba lishe. Kwa tunachokifanya hapa leo ni mwendelezo wa kuweza kuwaimarisha kiuchumi ili muendelee na kasi ya kujiletea maendeleo na kukuza uchumi wenu, na hiyo pia sehemu ya ajira kwa wengi ambao tuko hapa. Haya yote yanafanyika chini ya uongozi mzuri wa Chama cha Mapinduzi ambacho mwenyekiti wake ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumeanza kuona mabadiliko makubwa. Dodoma inakuwa kwa kasi kubwa sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Mheshimiwa Jabir Shekimweri naye ni miongoni mwa walioshiriki tukio hili na alikuwa na haya ya kuzungumza.
Sisi viongozi na wenzio, Mheshimiwa Mbunge, tunaona makusudi ambayo umeyafanya kuakisi malengo, matarajio na dhamira ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alipoanzisha ajenda ya kuwa na Mjadala wa kitaifa na baadaye kuweka mikakati ya kutumia nishati safi ya kupikia ili kusudi pamoja na mambo mengine mengi kunusuru maisha ya kina mama, moja kwenye afya zao. Nataka tukubaliane hapa, kwa kweli mtu anayepikia kwenye gesi miaka 5 mfululizo na anayepikia kwenye kuni, sivyo? Uanze kupulizia moto, nini mkaa wake ule moshi unaotoka. Wakikaa wapige picha hapa, nani anakuwa anaonekana bado mzuri mzuri hivi, mrembo mrembo wa gesi? Kwa hiyo kunawezekana kuna ambao wamekosa wachumba wazuri kwa sababu kupikia tu mkaa au kupikia kuni. Lakini hatufanyi sana tafiti, tukiulizana hapa wangapi wamepata athari za kiafya kwa ule moshi lakini na moto, pengine ni wengi sana, na pengine kuna watu wanapoteza maisha. Lakini uharibifu wa mazingira unaofanyika kutokana na kukata kuni au kuchoma mkaa ni mkubwa mno, na sasa dunia nzima inahangaika namna ya kufanya ili kurudisha uoto wa asili, kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia kulinda ozone. Kwa tunavyoona, Mheshimiwa Mbunge, umefanya jitihada kupatikana majiko haya ya gesi. Sisi kwenye serikali tunaunga mkono jambo hili, tunakupongeza kwa dhati na tunakuombea kila la heri, na Mwenyezi Mungu akujalie kwa jinsi ambavyo unajitoa, basi pia na wao pia wajitoe muda ukifika kwa ajili yako na kwa ajili ya chama chako. Rai yangu moja tu kubwa, gesi ni nzuri ikitumika vizuri. Nimeshaenda kwenye matukio yasiyopungua 5 nikihudumu kwenye nafasi hapa Dodoma kutokana na ajali za moto na nyumba kulipuka moto kwa sababu ya matumizi ya gesi. Na kwa hiyo nimefarijika sana kusikia kwamba ndugu yetu Bonite pamoja na timu yake watu Oryx, zaidi ya kuwapatia mafunzo majiko na mitungi ya gesi, pia watawapatia mafunzo. Tuwapigie makofi mengi sana. Nataka niwaombe kwa dhati, yaani kama hujapewa mafunzo ya hiyo mtungi wa gesi usiwe na haraka sana ya kuutumia.
Baadhi ya mamalishe na babalishe baada ya kupokea mitungi hiyo ya gesi na walikuwa na haya ya kusema.
Ondolea changamoto kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunahangaika asubuhi kuwasha jiko la mkaa, tunatumia kuni ili tuwai kidogo, kwa sababu kuni kidogo afadhali moto wake unaenda kwa haraka haraka kidogo, maana mkaa mpaka uwake unachukua muda kidogo. Kwa hiyo kwa kupata gesi, mambo mengine kama kuchemsha maji asubuhi, ya kukandia chapati, chai, tunapata wafadhali kidogo. Mimi wito wangu kwa mama ntilie wengine na washauri tuinuke, tutumie gesi kwa sababu inaturahisishia kupika kwa wakati kuliko tunavyotumia mkaa. Tunapika lakini muda unakuwa umeshaenda, wateja wengine wanakuwa wameshapita, wale wa kupita, lakini kwa gesi tutakuwa tumeshapika kwa wakati, na hata wateja wale wanaokuja asubuhi asubuhi wanakuta chakula kipo tayari, wanakula. Basi mimi nawashauri tu tutumie gesi. Jina langu Mariamu Mahalana.
Kwa majina naitwa Elias Lenjila, ni babalishe wa kata ya Makutupora. Leo tumepewa fursa na Mheshimiwa mbunge ambaye ni naye waziri wetu. Katuita hapa wajasiriamali babalishe ili aje atupe mitungi ya Oryx kwa ajili ya huduma kwa wateja wetu. Lakini hii yote imetokana kwa sababu ya utunzaji wa mazingira, kwa sababu imefika kipindi ni jiji, lakini sasa kuna uharibifu wa mazingira. Sasa kufanya hivi ili kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa salama salimini kabisa. Na sisi ambao tumefika, mimi nashukuru, mmoja wapo ninashukuru nimefika kwenye fursa hii, nimeipokea, nimepata mtungi wa gesi. Nitaenda kuambia hata babalishe wenzangu kwamba jamani, sasa hivi kumbe tununue sasa mitungi, tusikate miti ovyo wala tusitumie mikaa ili kunusuru hasa ukataji ovyo wa mazingira. Nashukuru sana. Kwanza nafika kipindi ya nyuma nilikuwa natumia mkaa, lakini kutoka mkaa saa nyingine umeloa, kwa hiyo utakuta kwamba Wakati wa kukoka moto unanisumbua, lakini sasa gesi hiyo adha tena sitaiona adha kama hiyo. Lakini pia hata gharama nimeona kwamba mitungi ina gharama ndogo kuliko mkaa, kwa sababu mkaa utakuta kwamba gunia wanakuuzia elfu sabini mpaka 60,000 kwa gunia moja. Sasa utakuta kwamba mtungi nimepewa mtungi, lakini utakuta kwamba nimepewa bure, lakini baadaye tena huu mtungi nitaenda kujaza kwa 25,000, 20,000. Kwa hiyo ni gharama, na nimeona kwa gharama nafuu sana. Na washawishi na washauri babalishe wote tutumie mitungi ya gesi kwa ajili ya kunusuru mazingira, kutunza mazingira, lakini pia hata kazi zetu zitaenda vizuri zaidi kwa haraka zaidi.
Mtazamaji, kama unavyoshuhudia hivi sasa, zoezi la ugawaji wa mitungi ya Oryx linaendelea ikiwa ni juhudi za kuunga serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo hii mbunge wa Dodoma mjini Mheshimiwa Peter Anthony Mavunde ambaye pia ni waziri wa madini ameweza kugawia wakina mama lishe na baba lishe takribani 500 wa jimbo la Dodoma mjini ambao wanatoka katika kata 41. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa salama, kuepuka ukataji wa miti ovyo, kuepuka kupikia kuni, vile vile kuepuka kupikia mkaa. Sasa hivi tupo katika matumizi ya kutumia nishati mbadala aina ya gesi, na gesi sahihi ni gesi ya Oryx. Kama unavyoshuhudia, zoezi hili limefanyika katika viwanja vya Nyerere Square hapa jijini Dodoma. Mimi ni Abdalla Bakali, sina la ziada kutoka hapa. Asante.